Tukiangalia shule bora kuambatana na matokeo ya jumla wa shule zote, na tumechagua tanguliza shule tano ya kwanza miongoni mwa shule 22. Shule ambayo inayoongoza kwa mean score ya juu zaidi ni shule ya Sumaiya Integrated iliyoko Garissa County ikiwa na 503.65. Shule ya pili kwa matokeo bora kwa jumla ni shule ya Al-Hikma Academy iliyoko Nairobi na wako na 477.80. Shule ya tatu kwa matokeo bora mwaka huu ni shule ya Abu Huraira Academy iliyoko Mombasa, nao wamepata mean score ya 430.04. Shule ya nne kwa matokeo bora ni Bahwan Muslim Academy iliyoko Mombasa, nao wako na mean grade ya 418.45. Shule ya tano kwa matokeo bora mwaka huu ni shule ya Khalifa bin Jasim Academy. Tukiangalia kuambatana na matokeo ya masomo tofauti, tunaona kuna somo la Tauhid ambayo ndio iliyokuwa inaongoza 2017, lakini 2018 shule ikawa namba 3 Tauhid, ndio pia mwaka huu inaongoza somo la Tauhid. Kwa hivyo imeimprove 12.64. Somo ambalo kidogo last year ilikuwa iko chini na hata wengi wamelalamika juu ya vile ilivyokuwa ngumu kiasi ama ilikuwa matokeo yake ilikuwa iko chini, ni somo la sira. Lakini somo la sira mwaka huu imekuwa namba 4 na imeongeza 9.53. Kwa hivyo kuna improvement katika somo la sira. Somo ambayo inaendelea kudecline na kutoa matokeo ya chini kabisa katika hizi masomo sita, ambayo pia ni somo la ya msingi kuambatana na masomo yote, ni somo la Arabic. Arabic 2017 ilikuwa na 52.5, mwaka uliofuata imepanda kidogo 59.76, lakini mwaka huu imerudi chini, imekuwa ni 48.09. Kwa hivyo tutajaribu inshallah kupata kuwashauri shule zote waweze kuangalia hili somo, kwa sababu hii ni matokeo ya jumla kwa shule zote, kwa kuwa hii somo la Arabic imeenda chini kwa sababu iko chini ya ile kiwango ambacho ilikuwa inahitajika. Walimu na wasimamizi waweze kuiangalia vizuri, kwa sababu masomo yote inategemea lugha ya Kiarabu. Qur'an ni Kiarabu, hadithi ni Kiarabu, fiqh ni Kiarabu, sira ni Kiarabu. Kwa hivyo lazima kuwe na jitihada ya kuweza kuinua somo la Arabic ili iwe na matokeo bora zaidi mwaka ujao.